Kama sisi maadui.
Basi wewe ndio tueleweshe.
Yani haiko hivyo si.
Ehe.
Yale ilikuwa ni mambo ya kikazi na dakika mwisho watu wameongea bana kazi hivi na hivi. Mnapotaka kazi mfanye vizuri lazima kila mtu amjue mwenzie. Bana hichi na hichi na hichi ili watu wameomba ni sawa kazi ifanyike.
Ndio. Mm.
Ya ilikuwa ni mambo hayo tu, lakini pale studio si right. Na mimi ni msanii, yule anafanya kazi, anafanya kazi kufanya biashara.
Mm.
Masuala ma conflict na biashara vitu viwili tofauti. Bana hela yangu hii nataka nifanye nyimbo hii atanifanyia. Napotaka kwenda kurekodi nitarekodi na studio zingine ya hivyo tofauti tofauti, kwa sababu as I told you muziki ni kama kazi sio, na kama biashara. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu vingine ambavyo havina hata faida, yani kwa sababu ya sifa tu. Na mimi nafanya kama na track kali nasema, kwa sababu mimi nikirekodi nyimbo nasema nyimbo ni fanya studio gani fulani atanipatia, nikimpelekea fulani atanifanya vizuri. Inapofika nyimbo kama nahisi nikifanya kwa Bob Jr atafanya vizuri, nitafanya, right. Na kuna baadhi ya nyimbo zingine ambazo zipo katika albamu yangu hii nimefanya studio ile ile na studio tofauti tofauti, kwa sababu kuna mziki ambao naamini maproducer wako wengi, right?
Mm. Okay.
Lakini kila producer sikufichi ana flavor yake.
Ana flavor yake.
Ukitaka kufanya flavor kali fulani, mfuate fulani.
Mm.
Nilipotaka kufanya kwaito nikasema da, nikifanya na Lamaa itakuwa kali kwa sababu Lamaa kwaito anaziwezea sana.
Mm. Okay.
Nikamwona Lamaa nifanyie hii ya hivyo. Nikiona nitakupiga sawa mlalamiko nini, Sharobaro uko wapi mwanangu? Nifanyie ngoma hii.
Mm.
Yeah, so that's how we live.